Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imetoa siku 21 kwa benki sita zilizopo jijini humo kushirikiana na mkoa huo kutoa majina ya watumishi hewa waliokuwa wakichukua fedha kupitia benki hizo baada ya kuingizwa kwenye akaunti kutoka hazina kwa ajili ya kulipa mishahara hewa, au benki hizo kuwajibika kuzikabidhi fedha hizo zinazofikia shilingi bilioni 3 na milioni 664. Taarifa ya Hamis Suleiman inasomwa hapa studio.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema pamoja na agizo hilo pia ametaka kusitishwa na kufungwa akaunti 283 zilizokuwa zikitumika kulipia mishahara kwa watumishi hewa. Tangu kuingia madarakani mwezi Novemba mwaka jana, serikali ya awamu ya tano iliyoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikipambana na tatizo la watumishi hewa serikalini, lengo likiwa ni kubana matumizi ya serikali.
Benki zisaidie serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kujua ni nani aliyekuwa anaingiza pesa kwenye hizi akaunti. Lakini la pili, benki isaidie serikali ya mkoa ni nani aliyekuwa anachukua hizi pesa kwenye hizi akaunti, kwa sababu tunafahamu hakuna akaunti yoyote ya benki unaweza kuitumia mtu tofauti na muhusika, na kila anayetumia ile akaunti anajulikana ni nani. Lakini jambo la tatu, kama hakuna aliyekuwa anachukua hizo pesa, maanake hizi pesa zetu ziko benki, ninaziomba ndani ya siku 21 nizipate hizo pesa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amezitaja benki sita ikiwemo NMB ambayo zilipitishwa shilingi bilioni 200 milioni 867.4, CRDB milioni 400 na laki mbili, NBC milioni 141 laki 412 na nukta 32, DCB milioni 85, Standard Chartered milioni 2 na elfu 40 pamoja na Community Benki milioni 194 laki 6 na 66 elfu, ambapo mkuu huyo alitoa maagizo yafuatayo.
Lakini ukienda kwenye mifano hapa, tawapeni mifano michache tu. Mathalan, kuna mtu mmoja Temeke huko ambaye yeye ni miezi 70, lakini akaunti yake iko NMB. Hajulikani kituo alikuwa anafanya kazi kituo gani.
Mkuu huyo wa mkoa amesema kesho atakutana na wakuu wa idara zote za jiji la Dar es Salaam ili kuanza kuingia makubaliano ya mkataba waliosaini kubaini watumishi hewa, huku akibainisha kwamba muda uliopewa unatosha. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.